Mtambo huu unauwezo wa kuzalisha lita 1,800,000 kwa siku, 1800 cubic meter per day. Lakini kwa sababu za kiufundi sasa hivi uzalishaji umeshuka kwa karibia asilimia 50. Kwa hiyo kama bodi tumeiagiza mamlaka chini ya usimamizi wa meneja wetu wa mkoa kwanza kuharakisha kufanya kila liwezekanalo ili vifaa hivyo ambavyo ni membrane ni vifaa vya uchujaji vipatikane haraka na vifungwe ili mtambo urudi kwenye uwezo wake wa kuzalisha maji. Lakini licha ya hiyo tumewaambia wawe na mpango kazi, wawe na plani ya matengenezo ya mtambo huu. Mtambo huu unafanya kazi vizuri na kama mnavyofahamu kwamba hapa Gairo ubora wa maji una kiwango kikubwa sana cha chumvi, na mtambo huu unafanya kazi kwa kupitia system inaitwa reverse osmosis, na system hiyo inatumia dawa lakini pia nguvu kubwa ya nishati na inahitaji usimamizi wa karibu sana wa watendaji. Kwa hiyo tumewaagiza kwanza kuwa na mpango kazi ili litakapotokea tatizo mpango wa kurekebisha ufanyike kwa haraka na kwa wepesi, lakini pia kuhakikisha kwamba wafanyakazi na watendaji watakaosimamia mtambo huu kwanza wapewe mafunzo, lakini pia tumesikia malalamiko ya utaratibu wao wa ajira. Tumeiagiza management ihakikishe kwamba tunakuwa na watendaji wenye ajira ya kudumu ili waweze kusimamia uzalishaji wa maji katika mtambo huu hapa mjini Gairo. Hatutaki kusikia malalamiko ya wananchi, hakuna sababu. Serikali imewekeza fedha nyingi sana, na sisi kama bodi tutahakikisha management inajipanga ili hizo sababu za kiutendaji zisiwepo na matatizo yote ya kiufundi yafanyiwe kazi kwa wakati.
Changamoto nyingine ni upatikanaji wa hivi vifaa ambavyo tumeambia ni zile filter za kuchuja maji, zile membrane. Kwa sasa hivi mitambo inatakiwa ifanye kazi mitambo miwili, ila tunatumia mtambo mmoja kufanya kazi. Mtambo huu mnaoona mbele yetu haufanyi kazi kwa sababu ya hizo filter hazipo. Lakini kwa jitihada kubwa za serikali yetu ya awamu ya sita kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana, waziri wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, tumefanikiwa kupata bajeti ya milioni 150 ambazo sisi kwa kushirikiana na RUWASA mkoa tumefikia makubaliano ya kufanya manunuzi ya zile membrane, na mwezi wa 9 zile membrane zitakuja kwa idadi yake membrane 56. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba mwezi wa 9 tutakwenda kuondoa ile changamoto ambayo ilikuwepo, ambayo ilikuwa inawakabili wananchi wetu.
Kimsingi sehemu zote walizopita wamepokea taarifa na kutolea maoni na sehemu ambazo zimefanyika vizuri wametoa pongezi. Sisi kwa maeneo ambayo wametolea ushauri, kwanza tunapokea yote kwa sababu lengo la ushauri ule ni kuona huduma hii inapatikana kwa wananchi wetu wote. Ni kuona RUWASA namna gani inajipanga zaidi kutatua changamoto chache ambazo zinaendelea kuonekana na kushauri utendaji kazi wa RUWASA kuhakikisha huduma ya maji katika maeneo yote ambayo kuna changamoto zinakaa imara zaidi. Na kubwa zaidi lilichozungumziwa ni usimamizi na ushirikiano pamoja na wananchi wenyewe ambao tunawapa huduma. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kamati ya ukaguzi kwa sababu inatuimarishia katika kuja kwao na tutia chachu kujipanga zaidi katika kuboresha utoaji huduma ya maji.
Naitwa Jumanne Raymond, mwenyekiti wa kitongoji cha Mapilipili B. Lakini kwa kweli hapa ilikuwa kero sana ya maji. Tunapenda sana tushukuru sana na sana. Kwa sababu hata watu walikuwa wanasema kwamba oh, mama hawezi, mama hawezi, lakini sasa hapa hata kina mama nao wanajua kwamba anaweza. Alitarajia kwamba inaweza kaja ikatokea kitu kama hichi. Wamepita marais na marais na marais, lakini shida ilikuwa ya maji usiku na usiku, wanawake kama hivyo alivyosema huyu mama alikuwa katangulia.
Jiwe hapa liliwekwa mwaka 76.
Wengine walikuwa wanasema kwamba unaenda kwenye maji kumbe una mchepuko, lakini kumbe ni mambo ya maji. Mimi nasema shukrani sana kwa wilaya, kijiji, kata pamoja na viongozi wengine pamoja na RUWASA. Tunaomba muendelee zaidi ya hili kwa sababu ni bado huko kuna changamoto nyingi sana za maji. Japokuwa hapa mnaliona hivi, lakini bado kuna shida vile vile. Lakini naomba mwanzo umeonekana, najua tu mwisho utapatikana. Mimi napenda nishukuru. Asanteni sana.